Jambo la pili, pale unapoitii sauti ya Mungu, Mungu anatenda miujiza. Na muujiza mkubwa ni uongofu wako na wa watu wengine. Katika somo la kwanza, Yona ameitii sauti ya Mungu baada ya kukimbia na Mungu akamfuatilia na kumrudisha. Yona anaporudi na kuanza kuhubiri, Mungu anatenda maajabu, watu wanatubu hadi mfalme anavaa nguo za magunia kutembea kwa magoti akiomba toba, na Mungu anawasamehe watu kosa lao. Tupo katika mwezi wa Rozari na leo tunafanya kumbukumbu ya Bikira Maria wa Rozari. Tumwombe Mungu atujalie neema ya kuisikia sauti ya Mungu inayotutuma kufanya maajabu makubwa kama hayo katika familia zetu, katika sehemu zetu za kazi, na pale tutakapoitikia tuonje watu wakimwongokea Mwenyezi Mungu wakibadilika. Na wakibadilika tusione wivu, bali tufurahi, kwani ndugu zetu wameungana na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.